Leo tutatengeneza kishada. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar na hii ni Hapo
Zamani za Kale.
Watu wangu wazuri. Leo tutakutengeneza kishada. Unajua vishada viko vya aina mbili, kuna kishada gani
Cha kawaida
na cha popo. Mahitaji yetu tutatumia vijiti vya njukuti, uzi, mfuko wa plastiki ambapo sisi zamani tulikuwa tukitumia mifuko ya kanga, na pia tutatumia mkasi. Na hatua ya kwanza unakunja mshadhari. Hatua ya pili tunaukata mshadhari wetu ili kupata umbo la kishada. Jirafa kamata. Kamata. Tunamtia popo wetu manyamnyamu. Kunja kuanzia huku, kunja. Nyinyi mnaona alivyokunja huyo? Hapa sasa unakata kama zama hapa, unakata kama shepu ya sambusa ili ukifungua inakuja shepu ya diamond. Almasi, asante. Tunaendeleza kufanya mpaka mwisho wake huko. Na shepu ya almasi iliyokuja. Awekeni chini. Tutaweka kijiti kimoja hapa kati. Halafu hapa tutapasua. Ikisha hichi kijiti tutakiunga hapa tulipopasua. Ikisha tutachana hapa mpaka mwisho. Hapa hichi kijiti tumejifunga na plastiki kwa kutumia uzi. Kata. Na hilo bakia hii, nasikia? Tutaunganisha hapa, tutaufunga nao kwa uzi ili ipate kutupa shape kama hivi. Sawa eh?
Sawa.
Itakuwa kama mgongo. Haya, njoo funga hapa, njoo wewe funga. Ashika. Ifunge hapa. Hivi tunatoboa hapa na tunatoboa hapa. Tunaupinda hivi. Tunaunganisha hivi. Unaona hivyo? Tunapata tumbo. Huu mgongo na hili nini? Tumbo. Hapa kwa mkasi. Atoboa hapa. Kishada chetu kina watu wawili. Kuna mkamataji kwa ajili ya kusaidia kukirusha, kuna mrushaji yule kule. Aya, na urushwe. Wee, run, run, run. Kimbia. Kimbia. Oh, kimbia. Leo tumekutengenezea kishada. Unajua shughuli kama hizi zinawasaidia watoto kujenga ubunifu, zinawasaidia kujenga umakini. Kama umependa kipindi hichi cha Hapo Zamani za Kale, na kuomba usisahau
Kusubscribe,
kushare na kusubscribe. Asalamu alaikum.